The book of Proverbs chapter number 24 inasema hivi. Taingia tu kwa ukombozi sahi kwa wale wamefinywa. 24 verse 10, mstari wa 4, mstari wa 10. Proverbs, unaweza tuliza watoto ndogo wakae tu hapa nyuma. Niongee maneno mawili. Anza hapo. Kitabu ni cha Proverbs chapter number 24 verse 10. Aha. Punguza. Kitabu cha Proverbs
Proverbs chapter 24 verse 10.
Proverbs chapter 24 verse 10.
Verse 10. Ukizimia siku ya taabu,
Ukizimia siku ya taabu, nguvu zako huwa ni chache.
nguvu zako ni chache.
Endelea.
Verse 11.
Verse 11.
Uwaokoe wanaochukuliwa ili wauawe.
Sasa ule anaongea, rudia tena Proverbs chapter number 24 verse mstari wa 10.
24 verse 10. 10. Ukizimia siku ya
Ukizimia siku ya taabu, ikiwa kuna siku unavaa uongeze maombi ni siku za taabu na siku za mateso.
taabu, nguvu zako ni chache.
Sema amen.
Amen.
Mimi hupita sana siku za taabu na mateso kwa sababu ya ministry ile nafanya kazi nayo ni ministry ambayo haiko duniani, iko ulimwengu wa kiroho. Sema amen. Kwa hivyo mara nyingi ni kama kila wakati nikisimama huwa mimi ni kikwazo kwa nguvu za giza.
Amen.
Ninapoongea, ninapoimba, ninapoongea na wewe every time, mimi huwa kama kikwazo katika ulimwengu wa giza. Kwa hivyo uelewe, tunapoambatana na wewe ni mtu wa vita, unatembea na yeye, na ndiye huyu mtu anaongeleshwa, anaambiwa asizimie siku za taabu. Kwa hivyo ni nini imefanya nisonge na nisonge na nisonge hata wakati ambapo mambo ukaa kana kwamba yawezi yakaenda? Ni nini hufanya bado malango yangu yakawa yamefunguka? Ni kwa sababu nilikataa kuzimia siku za taabu. Yesu makofi mazuri.
Amen.
Anamuonya huyu mtu, anamwambia itakapofika mahali watu wawe wanakutafuta na uko na taabu, iwe ni taabu ya fedha, iwe ni taabu ya kukosa pesa, iwe ni taabu ya kuinukiwa na maadui, usije ukazimia. Sema amen.
Amen.
I prophesy to you, hautazimia in Jesus name.
Amen.
Hata kukuwe na taabu, hata kukuwe na matatizo, I want to prophesy to you, hautazimia kwa jina la Yesu Kristo. Badala ya kuzimia, utaingia next level in Jesus mighty name.
Amen.
Pe Yesu makofi mazuri. Kwa natuma ushuhuda mengi ambao Mungu anayafanya siku za taabu. Huwa anapokea maushuhuda siku za taabu na shangaa. Lakini nimekuja kuelewa ya kwamba nilikataa kuzimia. Kuzimia inamaanisha ni wakati unahisi haijasonga vile ulikuwa umeipanga. Tuko mwezi wa 6, nimekuingiza ukasonge na mbele kwa jina la Yesu.
Amen.
Individual blessing, sema amen.
Amen.
Yaani individual blessing inamaanisha kwamba ni baraka zako wewe mwenyewe umezitafuta, umemwaminia Bwana. Sema amen.
Amen.
Daudi anasema hivi, nilipokuwa shamba, nilipokuwa msituni, simba alipokuja, nilikuwa ninamshika mandevu zake, ninaanza kumtoa mandevu. Anasema Saulo anamuuliza, utawezaje kupigana na Goliathi? Na yeye ni mtu wa vita kutoka zamani. Verse Samuel chapter 17 verse 32 to 37. Samueli wa kwanza 17, kwa haraka tu tuingie ukombozi. 32 37. Daudi anauliza utawezaje? Anaulizwa utawezaje kupigana na mtu ambaye ako na experience? Mara nyingi vita yetu, mara nyingi kupigana kwetu, hatupigana na watu hawajijui, tunapigana na watu wanaojijua na watu wanaoelewa mambo ya vita za rohoni kule kuzimu. Lakini Daudi anaulizwa utamwendeaje Mfilisti? Na we unaona ni mtu wa vita kutoka zamani. Daudi anasema nilipokuwa porini nikiwinda kondoo za baba yangu, alipokuja simba au ndubu, nilikuwa namshika Na namnyamazisha. Ile nguvu unapokea leo iwe na nguvu ya kuzima maspiriti za adui, hata kama ni simba ama ni dubu, kwa jina la Yesu. Kumbuka ya kwamba hautazimia hata siku za vita. Samueli wa kwanza 17,
First Samuel chapter 17
verse Samuel 17 verse 32.
verse 32. Daudi akamwambia Sauli.
Daudi akaulizwa utawezaje? Hata mimi nakuuliza utawezaje? Maandiko atauliza utawezaje? Na mimi pia nitauliza nitawezaje? Mara nyingi nikikuhubiria unataka nikuonesha mtu ambaye ako chini lakini ako tayari kufanya mambo makubwa kwa jina la Yesu. Sema amen.
Amen.
Hatuendi kwa sababu ya nguvu za mwili, tunaenda kwa sababu ya nguvu za kiroho. Sema amen.
Amen.
Mtu ambaye ana marafiki wengi, mtu ambaye ana connection nyingi, lakini ulimwengu wa kiroho unamkubali sana. Naomba ukubalike kwa jina la Yesu.
Amen.
Daudi akaulizwa, kwa sababu masaa ya vita umesema utapigana na huyu mwanaume, utawezaje kupigana na yeye? Na yeye ni mtu wa vita kutoka zamani. Akajibu akasema namna gani?
Daudi akamwambia Sauli,
Daudi akamwambia Sauli,
asizimie moyo mtu yeyote
asizimie mtu yeyote moyo wake kwa ajili ya huyu Mfilisti.
kwa ajili ya huyu, mimi mtumishi wako
Mimi mtumishi wako nitakwenda.
nitakwenda kupigana na Mfilisti huyu.
Yani Daudi anajitolea, hata kama mambo iko mabaya, Daudi anaamini ya kwamba naweza kosa pesa, naweza kosa kazi, naweza kosa ndoa, naweza kosa watoto, naweza nikakosa mchumba, naweza nikakosa connection, lakini nitakwenda kupambana kwa jina la Yesu.
Amen.
Sema amen.
Amen.
Deliverance itakangi mtu ambaye hayuko tayari kwenda. Kwenda ni ku take action. Sema amen. Lazima uchukue hatua. Kila mwezi mimi huwa na maombi yangu. Mwezi huu nitafanya nini? Mwezi huu nitafanyia Mungu lini? Mwezi huu ulimwengu wa kiroho nitahusika aje? Nishaandika mahali. Kuna watu nimeandika mahali, mwezi huu wote utakuwa kuwaombea. Mimi siwezi simia. Wakati vita ya kiroho inapoachiliwa huwa inaanza kwangu hapa kwa madhabahu. Kabla ikufikie wewe, kama ni rahisi itakugonga, utashindwa kusonga mbele. Lakini mimi sasa nishakataa, nimekatalia kwa Mungu. Hata wajaribu mara ya kwanza, ya pili, huwa niko tayari kusonga mbele na Injili. Sema amen.
Amen.
Sababu nimebeba spiriti za watu, nimebeba mioyo ya watu, nimebeba maushuhuda ya watu, na kama nitazimia siku za vita nitalemewa. Sema amina.
Amen.
Kuna mtu chukiwa hapa kama mimi area hii ya Mwembe Mweusi. Nachukiwa mpaka na marafiki. Tutakula na wewe na kesho nichukie. But I have no problem with that. Sema amina.
Amen.
Bora niko na uwezo wa kuota ndoto na kukujua. Sema amen.
Amen.
Naye hakuna mtu hupokea maushuhuda ya nguvu kama hapa mimi kwa jina la Yesu Kristo. Kwa hivyo ni vice versa. Haleluya.
Amen.
Pande hii kuna vita, pande hii kuna ushuhuda. Mimi nachagua upande wa ushuhuda. Nachagua ule upande unasema jana karibu waniue, Yesu akaniokoa. Nachagua ule upande unasema jana karibu mtoto wangu afe, lakini Mungu akamuokoa. Ninachagua upande unaosema jana karibu nipoteze kazi, lakini nikaongezewa mshahara badala yake. Niko upande huo, sema amen.
Amen.
That's why sinanga wasiwasi.
Amen.
Pigia Yesu makofi. Akaambiwa hawa watu wanajua ni ma-expert. Kanisa za kiroho kama hizi mara nyingi nimekufundisha kuambia azitumangi madevoshpa wadogo, ni wale ma-expert, wale wametumika, wale wamelala na wanawake wakaingiwa na pepo kabisa, wale wamelala na wanaume wakaingiwa na pepo, hao ndio ma-expert ndio wanatumanga. Sema amina.
Amen.
Usipokuwa careful, kanisa za kiroho kama hizi hata kuzisukuma na pesa hautaweza. Manake hauna uwezo wa kuvunja ile anga ya devil worshiper uchukue pesa. Sema amina.
Amen.
Lakini ukiwa mhubiri mwenye power, hata uhitaji watu wengi, ni upasulie milionea mmoja anga akuje ainue kwa jina la Yesu. Hiyo ndio level niko.
Amen.
Sema amen.
Amen.
Nimeanza kupata hiyo access ya kuongea na mtu mmoja na mwambia kesho mlango wako utafunguka na utakuja hapa kushukuru, na inatendeka kwa jina la Yesu. Wewe pokea hiyo connection in Jesus name.
Amen. I receive.
Patia Yesu makofi mazuri. Tunaongea watu wanaoelewa Hata kama Goliathi ako na experience, hata kama Goliathi ni mjanja, watu ambao wanaelewa ya kwamba kansa, HIV ishaiponea hapa, kwa hivyo pressure na sukari ni kakitu kadogo kwa Bwana Yesu. Sema amen.
Amen.
Watu kama hao tu, hata simu peke yake tu tukiongea, kuna watu hata comfortable tukizungumza tu kwa simu, hata before tukuje kuwekania mikono, wanajua kuna kitu kinatendeka. Amen.
Amen.
Bwana akutendee leo kwa jina la Yesu.
Amen.
Daudi akaulizwa, haujui ya kwamba huyu amepigana vita kutoka zamani? Hawa watu ninawaombea leo waachilie maisha zenu. Ni watu wamepigana vita kwa muda, ni watu wanajua kuroga, ni watu wameua watoto wa watu. Huyu anapigana na mtoto wako, ni mtu ashaiua watoto, ni mtu anajua kuua, ni mtu anajua vile wachawi uroga, ni mtu anajua vile makaburi huchotwa mchanga. Lakini niko na neno njema kwa maisha yako. Hata kama anajua, Daudi lazima ataenda kupigana na wewe, na hiyo roho ya Kidaudi ndiyo iko ndani yetu na tunasonga nayo kwa jina la Yesu.
Amen.
Sema amina.
Amen.
Upashwa habari na mtu mmoja akwambia kwamba watu wengi tukijoin hii kanisa hatukuange na pesa sisi. Sema amina.
Amen.
Watu unaona hapa wanaweza nikisema leta 1000, 2000, 3, 10, wakikuja wako wanayo. Sema amen.
Amen.
Lakini hiyo huwa hainipei taabu. Haleluya.
Amen.
Ati kuniambia, "Pastor, nimeamua kuwa mshirika wako, lakini mimi ni maskini, sina kazi." Hiyo hainisumbui. Within a fraction of minute nitafungua anga, kile unahitaji utapokea kwa jina la Yesu.
Amen.
Hivyo ndivyo nilivyo. Patia Yesu makofi mazuri. Mtumishi wa Mungu ama nabii wa Mungu, ye kazi yake ni kuachilia mafuta. Daudi anaongea hivyo kwa ujasiri wa kile already amefanya. Na unajua, ninataka nikuombee kutoka leo vitu zitendeke kwako, ndiyo kesho majaribu unaokutana nayo uyapatie ushuhuda wa kile ulifanya jana kikasucceed. Kama ni biashara ulianza leo, wacha isucceed, ndiyo kesho mlango ukikuja mwingine usione shaka. Uliyemwamini kwanza umwamini tena, alete kwa jina la Yesu Kristo.
Amen.
Anaulizwa, utawezaje kupigana na yeye? Anasema, kwa sababu niliona nikiua simba, Mfilisti nitamweka chini kwa jina la Yesu.
Amen.
Patia Yesu makofi mazuri. Sometimes uhitaji sponsor kwa maisha yako, unahitaji Yesu mwenyewe awe sponsor wa maisha yako in Jesus name. Maandiko anasema akamuuliza, utaendaje? Kwa haraka tu tumalizie. Utawezaje kupigana na yeye? Na yeye ameanza vita zamani. Unajua hatufesi watu wengine tulizaliwa tukakuta wakiroga, watu wengine tulizaliwa tukakuta wameshaua mama zetu, watu wengine tulizaliwa tukaona vile waliua baba zetu, watu wengine tulikaa tukaona vile waliua ndugu na dada zetu, watu wengine tuliona vile walivilisisha baba zetu na mama zetu, vile tuliwaona wakifanya tukaongopa. Niko na habari njema mchana wa leo, do not fear them, we have a wonder working power. Zile nguvu tuliona inaponya HIV, inaponya kansa hapa, inatoa watu kwa umasikini, we shall use that power. Na hii imekukumba last week, unaiondoa na this week in Jesus name.
Amen.
Pe Yesu makofi inayostahili. Isipite 25 minutes sababu naenda haraka haraka.
Verse 33.
Verse 33.
Sauli akamwambia Daudi, huwezi wewe kumwendea Mfilisti upigane naye.
Sauli akamwambia Daudi, wewe huwezi kumwendea Mfilisti upigane naye. Ninataka niongee habari za watu wanaokataa wewe ukiendelea. Sema amen.
Amen.
Nini hiyo kitu napiga kelele leo? Naongeza, waambie naongeza kelele nini? Mwindi mweusi anapiga, sisi tunapiga. Si angekata tu jam. Wala anaweka madharau. Eh? Inaingia kwa feed wapi? Na hiyo feed inaweza mpaka ng'ambo. Sema amina.
Amen.
Unajua Facebook na Twitter na TikTok na whatever, hata mtu wa ng'ambo atatazama akiwa huko. Sema amina.
Amen.
Usipuuze hiyo kasimu, unaona kanaweza enda mpaka ng'ambo kakafungua mtu. Sema amen.
Amen.
Watu wengi wameniongelesha wakiwa mbali, ndio maana unaona tunasukumana kupata access ya matelevisho. Sema amen. Hapa mbele yako ule unamuona mbele yako ni mtu mdogo, lakini mambo anayoyatekeleza ni makubwa kwa jina la Yesu.
Amen.
Ni mtu ambaye uface chochote mbili tutaimaliza kwa jina la Yesu.
Amen.
Hata kama ni nini tutaimaliza in the name of Sema amen.
Jesus. Amen.
Wako na madharau leo. Wameamua hivyo. Tupelekane hivyo sambamba. Sema amen.
Amen.
Akamwambia simba, hebu soma hiyo, nilipokuwa porini. Najua juzi nilikwambia tuko na uwezo wa kushika mtu mung'oe mandevu na ndevu zingine zingine. Sema amen. Kwa hivyo nikikutoka hapa nakupatia nguvu. Kila mchawi anaroga kwenu, hata kama ni ango, utamung'oa ndevu zote za kichwa mpaka miguu kwa jina la Yesu. Pokea hiyo neema kwa jina la Yesu. Unajua haujui vitu zingine mimi nakupatia kwa nini? Songesheni nini inalia sana. Hii microphone inalia. Unajua maplani zingine hapa nakupatianga za mafuta, za ingine za chumvi, za ingine za sema fire. Unaona tumeigeuza. Imetoka kwa fire fire. Ni fire inaenda mpaka juu. Sema amen. Hebu sema fire. Hiyo ni kidogo. Sema vizuri. Sasa wewe ni wa nini? Hapa kwa hii Kenya kweli. Okay. Tuko pale kwa Facebook. Huwa usipoongea na mic huwezi ingia kwa Facebook yetu. Ndio unaona nashtua. Imeconnectiwa direct from the mixer. Sasa sisi tunasikia lakini kule hawasikii. Pigia Yesu makofi mazuri. Daudi, soma tena.
Verse 33.
Aka Verse 33.
33.
Endelea.
Sauli akamwambia Daudi,
Sauli akamwambia Daudi,
huwezi wewe kumwendea Mfilisti huyu upigane.
huwezi wewe. Sasa unajua tunaongea mambo ya uwezi. Pasa mwindi mweusi uwezi. Nitaweza in Jesus name. Pigia Yesu makofi mazuri. Uwezi enda kwa TV ni mamilioni ya pesa na wewe una washirika wa hiyo pesa. Kwa jina la Yesu ninaweza in Jesus name.
Amen.
Pigia Yesu makofi mazuri. Kama amenisaidia kansa ikapona, anisaidie niingie kwa TV in Jesus name.
Amen.
Pigia Yesu makofi mazuri. Hey. Dunia tunaokaa imejaa watu wa kukataa, imejaa watu wa kukuhesabia miaka. Miaka yako ikubali kuolewa, naongea kama nabii, inakubalika na itakubalika katika jina la Yesu. Aliyesaidia Hana akiwa miaka mzee akapata Samueli, anaweza akakusaidia wakati miaka imekataa, malango ikafunguka. Mwanzo wa Mungu ndio mwisho wa mwanadamu.
Amen.
Sema amen.
Amen.
Sema glory. Sema glory. Sema amen.
Amen.
Unajua milango haifunguangi na watu wa kuchoka. Hiyo waandike mahali kwa roho. Milango mikubwa huwa haifunguliwi na watu wakipigwa magoti wanainama wanainua mikono. We don't surrender here. We fight until the end kwa jina la Yesu.
Amen.
Melala hapa tu kwa maombi. Nimetoka hapa saa 12:30. Wednesday nikatoka hapo. Kakula chakula mwisho na nikaachukia chakula. Kuna kitu natafuta kule juu na mpaka nikipata kwa jina la Yesu.
Amen.
Sema amina.
Amen.
Wale tunatafuta na wewe. Wewe unajua wiki hii watu wengi wamepita kwa ofisi, si kuja tu kuombewa, kuleta ushuhuda na kuombea hata uleta ushuhuda kwa jina la Yesu.
Amen.
Pate Yesu makofi mazuri. Use watu wanaoshinda vita ni wale ukaa kama hawawezi shinda. Sema amina.
Amen.
Ukiniangalia size hapa, size yetu. Mapepo tunaotoa na magonjwa mengine tunaponya hatustahili. Inafaa kwenda ponya makanisa kubwa kubwa kule. Lakini kwa sababu ya kumwamini Bwana sinaondokea hapa kwa jina la Yesu.
Amen.
When you are here, you are on the right place in Jesus name.
Amen.
Na ndio maana adui atafurahia kukutoa. Lakini unajua ya kwamba mimi ndio mtu wa mwisho kutoka. Sema amen.
Amen.
Kwa sababu ninajua kile nimepewa na kile nimebeba, kuna watu wanakingojea. Kama si kutoka siku za bunduki. Na hiyo ndio ilikuwa hatari. Jana nimekutana na mwanaume mmoja walikuwa kwa hiyo kikundi. Akainua mikono hivi. Akaanza kuongea. Nikauliza kwani Mungiki ameokoka? Akaongea mpaka nikampatia 100. Akainua mikono. Akasema mtumishi wa Mungu utaenda mbali. Nauliza huyu mtu anaongea nini? Anasema nakuona ukipanuka, naona ukienda mbali. Na ni ule alikuwa kwa ile kikundi. Nikajua roho imeanza kuongea. Sema amen. Ndio nilikuwa siku ya tatu ya maombi ya kufunga.
Amen.
Kukutana na yeye tu.
Akaanza kuropoka, akaongea mpaka nikamtolea 100 nikampatia. Sema amen.
Amen.
Waliodhani hautaweza, ninalazimisha kwa jina la Yesu uendelee kusukuma na uendelee kuvumilia, and day will come you will give a testimony in Jesus name.
Amen.
Akamwambia Sauli, mimi naweza enda nipigane na yeye. Soma tu.
Sauli akamwambia Daudi,
Sauli akamwambia Daudi,
huwezi wewe kumwendea Mfilisti huyu,
hauwezi wewe ukamwendea Mfilisti huyu mkapigana. Endelea.
maana wewe ukijana tu,
Maana wewe ukijana tu. Endelea.
na huyu ni mtu wa vita.
Naye huyu ni mtu wa vita kutoka zamani. Endelea.
Verse 34.
Verse 34.
Daudi akamwambia Sauli,
Daudi akamwambia Sauli, nisikize kwa makini.
mtumishi wako alikuwa akichunga kondoo za baba wake,
Mtumishi wako alikuwa akichunga zamani kondoo za baba yake. Endelea.
na alipokuwa akija
Na alipokuwa akija simba ama ndubu,
simba au dubu akamkata mwana kondoo wenu.
au dubu. Sasa Daudi akaanza kutoa ushuhuda, akaanza kutoa testimony, anaelezea matokeo ya mambo iliyofanyika wakati watu hawamjui. Saa hii sijulikani, lakini kuna siku inakuja nitatoa maushuhuda kwa ma TV, kwa magazeti, kwa kila mahali. Andika hiyo mahali, utanisaidia nikirivaa kwako hiyo wakati. Kuna siku tutakuwa na wewe, miaka itakuwa imesonga kidogo, watoto wako watakuwa wakubwa kidogo, wengine watakuwa wameanza kununua magari, wengine watoto wako watakuwa wameanza kujenga. Kuna siku zinakuja takuwa na kusimamisha na kuambia simama, elezea watu hao. Wakati siku wanajulikana kama kansa ilipona, wakati siku wanajulikana HIV ilipona, wakati siku wanajulikana watu walipata kazi. Hiyo ushuhuda yako ya siku hiyo ikafanya tushinde hata ule Goliathi wa kipindi hicho katika jina la Yesu. Vita ya Wakristo huwa haiishi, tunapigana leo na tunapigana kesho. Tukitoka level moja tunaingia level ingine. Leo tuko kwa hii vita, tukimalizana hii tunaingishwa next level. Wale mumesukumwa kwa kona, hiyo ni vita ya kwanza. Kuanzia tarehe 1 mwezi wa 6 nimekuingisha kwa next level, na hiyo level ukiingia, pokea ushindi wa nabii, pokea ushindi wa Bwana Yesu. Wasikuache huko wakuue. You will conquer in Jesus name. Weka makofi mazuri. Sijaona kushindwa na sijatambua kushindwa. Somebody say amen.
Amen.
Hata wamuzike mtu, hata wamuue mtu, so long as niko hai, sijasikia harufu ya kushindwa. I'll make it in Jesus name.
Amen.
Daudi akamwambia nitakwenda. Akasema nilipokuwa porini nikupatie kaushuhuda. Daudi akasema Bwana asifiwe, fanyeni ameni namna hii. Wakasema amen. Fanyeni mkono namna hii. Wakasema amen. Niko na ushuhuda. Akaambiwa kijana ongea. Akasema nisikisheni, nilipokuwa porini. Leo naomba nitumie ushuhuda wako nifungue pesa za next level. Naomba leo nitumie pesa zako nifungue next level katika jina la Yesu.
Amen.
Kuna kitu Mungu ametenda zamani tulipoomba na wewe, na reverse hiyo kitu tena, nikutendee hii ingine imebaki saa hii kwa jina la Yesu.
Amen.
Haujamjua Mungu wetu. Mungu wetu anapenda ushuhuda. Mungu wetu anapenda watu wanaomwamini. Akaongea, akawaambia Bwana asifiwe, wakasema amina. Na walikuwa na woga. Sema amina.
Amen.
Ni tule tuameni twa cheti huko chini tu. Amina. Naambia watu milioni 10 zitakuja hapa. Ai, apostle. Hapa tu. Kwa jina la Yesu. Na kufungulia hiyo milango kwa jina la Yesu.
Amen.
Milango kubwa watu wasioiamini ikae kwako kwa jina la Yesu.
Amen.
Sema amina.
Amen.
Hapa hapa tuwe makasi, tuwaja ga ninunue pale kwa jina la Yesu.
Amen.
Nimeanza kutayarishwa kwa anga, nimeanza nikiwa kwa anga, nimeanza kuona matajiri hapa, nimeanza kuona watu wakubwa, nimeanza kuona pesa kubwa. Jana ndio imezungumzwa zaidi kwa sikio yangu. Bwana akaniambia nitakuinulia watu wasiopungua 17 watabarikiwa kiwango cha juu. Ukiitisha chochote kitakuwa kinapatikana kwa jina la Yesu.
Amen.
Receive that power in Jesus name. Receive that anointing in Jesus name.
We receive.
Watu 17 mnainuka in Jesus name.
Amen.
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 Vile ulikuja siku moja hapa